Hatuwezi kufanya vitu na kufuata mila ya ulimwengu kwa sababu tu watu wa ulimwengu huu wanafanya. Sisi sio wa ulimwengu huu. Wacha tujifunze kutumia uhuru ambao tumepokea kutoka kwa Roho. Bwana akasema, binti yangu, muda wako umekwisha. Tulipokuwa tunahamia mahali hapa, kulikuwa na mashimo kila mahali na watu walipiga kelele kwa sababu ya maumivu. Kulikuwa na pepo wakidhihaki roho hizi mahali hapa. Walikuwa wakisema, ninyi watu mlikuwa mnaabudu Father Christmas kwa kusherehekea Krismasi. Huu ni ufalume wenu, mtasherehekea na kumwabudu Father Christmas hapa milele. Kwa nini mnalia? Mko katika ufalume wenu. Huu ni ufalume wenu milele. Wakati tukiwa katika chumba hiki cha kuzimu, nilitazama lango ambalo tulitumia kuingia kwenye chumba hiki cha kuzimu. Niliona mapepo yakiingia langoni na watoto kadhaa. Yalikuwa yakiwavuta watoto hawa kwa nyaya ambazo zilikuwa zimeambatana na ndimi zao. Bwana akasema, unaowaona ni wageni wapya. Wamekufa duniani na wana alama ya Father Christmas 666 kwenye paji la nyuso zao. Walikuwa wakililia msaada. Bwana alikuwa na upendo kwa roho hizi, lakini aliendelea kusema, mmechelewa, mmechelewa. Mpendwa, ni mara ngapi mimi na wewe tumesherehekea sikukuu hii ya kipagani? Kisha nikaona kwa mbali roho ambayo ilikuwa ndani ya lava ya tindikali. Tumbo lake lilikuwa kama mita 4 na mapepo walikuwa wakitoboa tumbo lake na mikuki. Bwana akasema, mtu huyu ameishi miaka 55 duniani tangu kuzaliwa hadi kifo. Alisherehekea Krismasi kila mwaka, hakukosa kamwe kusherehekea. Alikuwa akinunua chakula na nguo na kwenda kusherehekea. Aliendelea kumwambia mkewe, lazima tusherehekee na kufurahia wakati huu wa maisha. Ninafurahi kuwa pamoja nawe. Bwana alisema, chakula chote ambacho alikuwa amekula katika sherehe zote za Krismasi miaka hii yote kiko ndani ya tumbo lake. Ndiyo sababu mapepo yanafanya hivyo. Yesu alisema, mapepo yatamchoma milele. Na nikaona kwamba hakuweza kusimama kwa sababu ya